Naam, mtazamaji, yule ambaye ni katibu wa chama cha Jubilee namzungumzia Jeremiah Kioni ameweza kutoa taarifa hii, taarifa ya kushtua na taarifa ya kutisha, taarifa ambayo imeweza kuwashangaza baadhi ya Wakenya, ambapo Jeremiah Kioni amesema kwamba wao kama wanaazimio la Umoja sasa wanapanga njama ya kuweza kubadilisha ama kuleta mapinduzi hapa nchini Kenya ili kuweza kumng'atua mamlakani Rais William Ruto. Kulingana na Jeremiah Kioni ambaye ameweza kufunguka na kuweka peupe kwamba wao kama wanaazimio la Umoja wako na njama ambaye wanapanga kuweza kuleta mapinduzi ambapo watakuwa wanaongoza wa Kenya kuweza kumtoa Rais William Ruto ofisini, wakisema kwamba Rais William Ruto ameweza kusababisha gharama ya maisha kuwa ngumu zaidi, na wanasema kwamba wao kama wanaazimio la Umoja, haswa yeye kama katibu wa chama cha Jubilee, wataongoza maandamano makubwa nchini ili kuweza kumbandua rais wa sasa William Samoei Ruto. Sijui maoni yako ni yapi kuhusiana na taarifa hii. Ikumbuke kwamba muungano wa Azimio la Umoja ama kinara wa Azimio la Umoja wa Kenya Raila Amolo Odinga amekuwa mtu mnyamafu sana, hajakuwa akisikika, na kuna njama ambayo ama taarifa zinasema kwamba kuna njama ambazo Raila anapanga, na wengi wanangojea waone endapo Raila atakuwa anachukua hatua ipi kuhusiana na mswada wa kifedha ambao uliweza kupitishwa kwenye bunge la kitaifa. Lakini kwa sasa ni kwamba Jeremiah Kioni ameweza kufunguka na kusema kwamba watakuwa wanambandua mamlakani Rais William Ruto kabla ya kuweza kumaliza tamu yake ya kwanza ya uongozi. Nipatie maoni yako pale chini tafadhali. Kama hujaweza kusubscribe, naomba uweze kusubscribe.